Hii ni barabara kuu ya Thika na kama kawaida shughuli za usafiri zinaendelea. Wasilojua madereva wengi ni kuwa kuna maafisa wa polisi wanaonasa picha za magari yanaendeshwa kwa kasi mno kupita kiwango kinachostahili.
Uko na kadi?
Kwa usaidizi wa mitambo ya kamera maalum zinazobaini kasi ya magari au speed gun. Na wakati mwingine maafisa hawa hulazimika kujificha vichakani, mahali wasikoweza kuonekana kwa urahisi. Kamera katika mkono mmoja na simu ya mawasiliano mkono mwingine. Kama masafa ya kilomita 1 au 2 kutoka waliko, kuna kizuizi cha polisi kusimamisha gari lolote lililonaswa na kamera likiendeshwa kwa kasi.
All the time we have been here today, we managed to net 2 PSV vehicles of our speeding.
Na wakati mwingine ubunifu huzidi, mbinu nyingine bora za kutekeleza jukumu zikabuniwa. Juhudi hizi zote zikiwa baadhi tu ya zile zinazotumiwa kukomesha jinamizi la barabarani ambalo limekuwa likiangamiza watu wengi kiholela.
Kaka, picha nzuri.
Na hii nayo ni barabara kutoka Nairobi kuelekea Naivasha. Gari hili la abiria mbele yetu lilikuwa likiendeshwa kwa zaidi ya kilomita 100 kwa saa, zaidi ya kiwango kinachostahili cha kilomita 80 kwa saa. Lakini safari ya sakafu ya dereva wa gari hili ikaishia ukingoni.
Onyesha hiyo switch pahali iko, ndio madam aone kama atakusomea.
Kwenye barabara hii, maafisa wa polisi kama afisa huyu pia wamelazimika kutumia mbinu zenye uumbuji kuwanasa wanaoendesha magari kwa kasi.
Hii speed gun imeleta mabadiliko na tunaifurahia sana kwa sababu imepunguza ajali. Ajali zilikuwa mingi sana Naivasha, na tangu hii machine, hii speed camera ikuje Naivasha, imepunguza ajali sana.
Magari mengi ya abiria yaliyonaswa, maafisa wa ukaguzi walibaini kuwa vidhibiti mwendo vilikuwa vimevurugwa.
Zikiwa hivyo, tunakuja tu tunang'oa zile switches wanaweka, lakini tuko na tatizo la kuwa hata kama wanatupata tuko kwa barabara, wanakata kale ka switch, wanaondoa, wanaunganisha waya. Sasa kupata waya inakuwa muda mrefu.
Kamera hizi maalum zilizinduliwa mwaka 2010, lakini zimekuwa mbili tu kote nchini hadi hivi majuzi ambapo Wizara ya Uchukuzi ilipokea nyingine 5.
Sababu kuu ambazo zimechangia ajali za barabarani ni madereva wanaoendesha magari yao kwa kasi kupita kiasi na vilevile wale wanaoendesha wakiwa walevi kupindukia. Je, uzinduzi wa vifaa viwili, yani kifaa maarufu cha Alcoblow na vilevile mtambo wa kamera unaonasa kiwango cha kasi ya magari, huenda ndio ikawa suluhisho? Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka barabara kuu ya Thika.